Karibu Hamburg. Huku kwetu tunasema Guten Morgen, huko kwenu mnasema Ugonile kwa Kinyakyusa, lakini kule Matombo tunasema Usindile, nayo waitika Anoga. Nami nasema Ausindile 24 kwa mataifa yote yatakayoshiriki michuano ya mataifa barani Ulaya kwa mpira wa miguu yajulikanayo kama Euro. 2020 ilikuwa bora sana kwa vijana wa Benito Mussolini baada ya kutoa ubingwa wao wa pili katika historia baada ya ule wa mwaka 1968 waliobeba katika ardhi yao ya nyumbani. Achana na Italia waliojenga kikosi cha dhahabu kuelekea fainali za kombe la dunia za mwaka 2026 zitakazofanyika huko Mexico, Marekani na Canada. 1996 msimu wa mwisho ambao vijana wa Adolf Hitler taifa la Ujerumani walitoa fainali za Euro zilizofanyika nchini Uingereza na kulifanya taifa hilo kulibeba taji lake la tatu katika historia. Sasa wana jukumu kubwa la kufanya vyema baada ya kupita fainali sita pasipo kubeba taji hilo, na wao msimu huu ndio wenyeji wa fainali hizo. Mataifa 24 yatashiriki fainali hizo msimu huu. Juni 14 ndio ufunguzi rasmi wa michuano hiyo utafanyika. Allianz Arena mjini Munich nchini Ujerumani ndio uwanja utakaopigwa mechi ya kwanza ya ufunguzi kati ya timu ya soka ya Ujerumani dhidi ya Scotland majira ya saa 4 kamili usiku. Kundi A litatamatisha michezo yake ya kwanza kwa taifa la Hungary kumenyana na Switzerland Juni 15 majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Lini Energies katika jiji la Koloni. Kundi A litaundwa na timu za Ujerumani, Scotland, Hungary na Switzerland. Michezo ya pili kwa kundi hilo itapigwa Juni 19 kwa taifa la Ujerumani kumenyana na Hungary majira ya saa 1 kamili jioni, wakati Scotland atacheza na Switzerland majira ya saa 4 usiku. Michezo ya mwisho kwa kundi hilo itafanyika Juni 23 majira ya saa 4 kamili usiku kwa taifa la Switzerland kualika Ujerumani, ilhali Scotland atakuwa wenyeji wa Hungary. Uhispania, mabingwa mara tatu ya mashindano ya Euro na mwaka 2012 walitoa taji hilo mara ya mwisho katika historia, wamepangwa kundi B pamoja na mataifa ya Croatia, Italia na Albania. Juni 15 mjini Berlin huko Olympia Stadio, timu ya taifa ya Uhispania itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Croatia majira ya saa 1 kamili jioni, wakati Italia atapambana na Albania majira ya saa 4 kamili usiku huko jijini Dortmund katika dimba la Signal Iduna Park. Juni 19 utapigwa mchezo wa pili kwa kundi B kati ya Croatia na Albania majira ya saa 10 jioni, huku saa 4 usiku Juni 20 kutapigwa mchezo kati ya Uhispania dhidi ya Italia. Michezo ya mwisho itapigwa Juni 24 majira ya saa 4 usiku kwa taifa la Albania kumenyana na Uhispania, wakati Croatia itatunishiana mabavu na taifa la Italia. Mabingwa wa mwaka 1992 taifa la Denmark wamepangwa kundi C dhidi ya mataifa ya Serbia, Slovenia na Uingereza wanaotafuta taji lao la kwanza katika historia. Mechi za kwanza zitapigwa Juni 16 kwa taifa la Slovenia kumenyana na Denmark majira ya saa 1 jioni huko MHP Arena mjini Stuttgart, wakati pale Veltins Arena mjini Gelsenkirchen kutashuhudiwa mchezo kati ya Serbia na taifa la Uingereza saa 4 usiku. Michezo ya pili itapigwa Juni 20 kwa taifa la Slovenia kucheza na Serbia majira ya saa 10 jioni, wakati Denmark watawaalika Uingereza majira ya saa 1 jioni. Pazia lao la michezo ya kundi C itatamatishwa Juni 25 majira ya saa 4 usiku kwa taifa la Denmark, wakati Uingereza atakipiga na taifa la Slovenia. Mabingwa wa mwaka 1984 na mwaka 2000 timu ya taifa la Ufaransa wapo kundi D pamoja na mataifa ya Uholanzi, Poland na taifa la Australia ya kina David Alaba. Uholanzi ya kina Memphis Depay, mabingwa wa mwaka 1988 watakuwa wageni wa Poland ya kina Robert Lewandowski Juni 16 majira ya saa 10 jioni jijini Hamburg katika dimba la Volkspark, ilhali Juni 17 majira ya saa 4 usiku Ufaransa ya Kylian Mbappe watakuwa wageni wa timu ya Australia David Alaba katika jiji la Dusseldorf huko Max Spier Arena. Michezo ya pili itapigwa Juni 21 kwa taifa la Poland kuwaalika Australia majira ya saa 1 jioni, wakati saa 4 usiku Uholanzi atacheza na taifa la Ufaransa. Ungwe ya mwisho itapigwa Juni 25 majira ya saa 1 kamili jioni kwa taifa la Ufaransa kumenyana na Poland, ilhali Netherland atacheza na Australia. Ubelgiji ya Romelu Lukaku imepangwa kundi A na mataifa ya Ukraine ya Alexandra Zinchenko, Slovakia kina Milan Skriniar pamoja na mataifa ya Romania ya kina Horatiu Moldovan. Juni 17 saa 10 jioni Allianz Arena mjini Munich kutashuhudiwa michezo kati ya Romania dhidi ya Ukraine, na saa 1 jioni Deutsche Bank Park mjini Frankfurt kutapigwa mchezo kati ya Ubelgiji na taifa la Slovakia.
Juni 21 Slovakia atacheza na Ukraine majira ya saa 10 jioni, ilhali Juni 22 saa 4 usiku Ubelgiji atakuwa mwenyeji wa timu ya taifa ya Romania katika mzunguko wa pili wa kundi E. Juni 26 saa 1 usiku kutapigwa mchezo wa mwisho katika kundi hilo kwa taifa la Ukraine kucheza na Belgium, huko Slovakia atamenyana na Romania. Cristiano Ronaldo na Ureno yake mabingwa wa mwaka 2016 wamepangwa kundi F pamoja na Jamhuri ya Watu wa Czech Republic, mabingwa wa mwaka 1976 Uturuki, yani Taki ya kina Arda Güler, pamoja na taifa la Georgia kina Khvicha Kvaratskhelia. Juni 18 kutapigwa mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa kundi hilo kwa taifa la Uturuki kumenyana na taifa la Georgia katika dimba la Signal Iduna Park lililopo katika jiji la Dortmund, wakati taifa la Ureno watakuwa wenyeji wa Czech Republic majira ya saa 4 usiku jijini Leipzig huko Red Bull Arena. Juni 22 saa 10 jioni Georgia atacheza na Zenchi, ilhali saa 4 usiku kutashuhudiwa michezo kati ya Uturuki na Ureno. Michezo ya mwisho itapigwa Juni 26 saa 4 usiku kwa taifa la Georgia kukipiga na Ureno, huko Zenchi atakuwa nyumbani dhidi ya Uturuki. Hatua ya makundi itatamatika Juni 26 baada ya timu zote kushuka dimbani mara tatu. Hatua ya 16 bora itapigwa kuanzia Juni 29 mpaka Julai 2, ilhali Juni 5 kutapigwa michezo ya robo fainali. Nusu fainali itafanyika Julai 9 na 10, huku hatua ya fainali ikitazamiwa kupigwa Julai 14 mwaka huu katika uwanja wa Olympia uliopo mjini Berlin. Viwanja 10 na miji 10 itatumika katika fainali hizi. Miji ya Berlin, Cologne, Dortmund, Dusseldorf, Frankfurt, Gelsenkirchen, Hamburg, Leipzig, Munich na Stuttgart ndio miji itakayotumika katika fainali za mwaka huu. Olympia Stadium Berlin, Cologne Stadium, BVB Stadium Dortmund, Dusseldorf Arena, Frankfurt Arena, Arena Asashak, Volkspark Stadium Hamburg, Leipzig Stadium, Munich Football Arena na Stuttgart Arena ndio viwanja vitakavyotumika katika fainali za Euro za mwaka huu huko nchini Ujerumani. Nchi ya Italia imeshatwaa taji hilo mara mbili, wakifanya hivyo katika fainali za mwaka 1968 na mwaka 2020 na ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Ureno wametoa taji hilo mara moja wakifanya hivyo mwaka 2016. Ugiriki wamechukua mara moja mnamo mwaka 2004, Urusi akichukua mwaka 1960, Denmark amebeba mwaka 1992. Uhispania ametoa taji hilo mara tatu wakifanya hivyo mwaka 1964, mwaka 2008 na mwaka 2012, ilhali taifa la Ujerumani wakifanya hivyo kama Uhispania katika fainali za mwaka 1972, mwaka 1980 na zile za mwaka 1996. Na Uholanzi wametoa taji hilo la Euro mwaka 1988, huku Jamhuri ya Watu wa Czech Republic wametoa taji mwaka 1976, wakati mabingwa wa kombe la dunia kwa mwaka 2018 taifa la Ufaransa wametoa taji hili mara mbili wakifanya hivyo fainali ya mwaka 1984 na zile za mwaka 2000. Wapenzi wa kabumbu duniani wanasubiri kwa hamu mashindano hayo na wana shauku ya kutaka kufahamu juu ya taifa gani itatoa taji hili kwa mwaka huu. Makala haya yameandaliwa na Ibrahim Ali na kusoma kwako na Rebecca Barnaba wa SAUTDIGITAL.